Karibisha mheshi. DJ amezubaa.
Ah, DJ wachana nayo tu. Ni kama imepotea.
Potea sawa.
Watu wa Busia nyinyi iko. Na mbona mko wengi sana hapa?
Wanapenda chama.
Mnapenda chama. Mtu iko mingi hapa leo. Kuna mmoja aliongea hapa awali, alituambia aliye na macho haoni.
Anajoka ama
Sasa nimekubali aliye na macho hapa haoni. Mimi naitwa Okello Jared, mbunge kutoka Nyando kule Kisumu County. Nilipofika hapa kulikuwa na nyimbo tamu sana ilikuwa inaendelea. Ilikuwa inasema Otuoma tutam, oh, Governor Wanga tutam, Governor Simba tutam, Italanye tutam, Jared Okello long term, oh, Lilian Gogo long term, oh, Wanjala long term.
Two term. Yes. Two term.
Hiyo wimbo nimependa sana. Kama mtu atarekodi hiyo, nitapatia yeye kitu kidogo.
Amezubaa.
Asubuhi ya leo nilienda kuchukua party leader tukuje naye hapa, kwa sababu kongamano hili ni lake kama youth leader.
Ameenda wapi? Mwite.
Si mnamtambua kama youth leader wa Kenya mzima? So wakati nilipofika hapo kumchukua, akapata simu ya dharura kutoka Nairobi. Na nikisema ya dharura, nyinyi mnaelewa. Watu wa Busia wanajua Kiswahili kushinda sisi Wajaluo. Jaluo anajigamba tu na Kiingereza, lakini ukiweka Kiswahili hapa tunatoka. Tunasema umeharibu mkutano. Sasa alipopata hiyo simu akasema hatuwezi sisi wote kukosa kufika kule Busia.
Oh my God.
Akanipa nafasi nije nifanye mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuomba radhi kwenu kwa kukosa kwake kufika hapa. Sasa amesema poleni sana, angependa sana kufika, lakini kwa njia moja au nyingine hangeweza kufika. Mmepokea? Ninakaribisha my leader in the National Assembly, Honorable Junet Mohamed.
Minority leader Honorable Junet.
Honorable Junet Mohamed, our majority and minority leader all together.
Karibu sana Junet Sheikh Mohamed. Karibu sana Sheikh. Karibu sana Sheikh. Ha? Asante.
Karibu sana, karibu sana my leader. Thank you. Thank you very much. So wangapi wamepokea kuomba ruhusa kwa Dr. Oburu Odinga kutofika hapa? Ni wangapi niende nimueleze wamekubali? Nyinyi nyote asanteni, jambo litamfikia. La pili, alinieleza ya kwamba kukiwa na shida, na hii inaendea governor wetu, Governor Paul Otuoma. You have spoken like a leader and I loved every word that you shared. You are a true leader. How I wish governors tutarekebisha sheria, governor mzuri kama Otuoma aende 4 term. Hiyo mimi naenda kufanya. Simba 6 term, Otuoma 4, mimi milele. Hiyo ndio ingefaa, si ndio? So alinieleza ya kwamba kukiwa na shida yoyote, without getting into specifics, he is more than willing to convene all the leaders here na washikadau wote wa Busia County tuweze kutatua kama kutakuwa na shida yoyote, kwa sababu Kenya mzima kutoka Lake Omo huko Turkana mpaka Taita na kwingine sijui vizuri, najua tu Busia mpaka Lungalunga, Ile county imeandikisha watu wengi zaidi Kenya mzima ni hapa Busia. So ni dhihirisho ya kuwa mnapenda chama. So hawezi kubali kama party leader chama chake anachokipenda sana kiweze kuharibika hapa Busia. So he's ready and more than willing to convene a meeting with all the leaders, together with all the stakeholders, to ensure that our party, as strong as it is, continues to be stronger. Ya mwisho, wacha niongee Kiingereza sababu naona vyombo vya habari hapa. In Luo we call them Jofwambo gi Ketho. As a party, ODM, we made a very serious concession not to have our presidential candidate next year. We have always had, from the creation of ODM party in the year 2005, we have always had a presidential candidate. No, I'm being corrected here. I'm being corrected here. I'm being corrected here that we have.
Yes.
But we have always had Baba as our presidential candidate until his soul rest in peace. He died last year. But even as we enter into negotiations with other political parties, more so UDA, we want them to understand that any negotiation must be on equal basis. It will be on a 50-50 sharing formula. No party will be inferior to the other. And that must come out very clearly. And as we move into 2027, we as a political party, we ask for utmost good faith. That means we have to put all our cards on the table. And whoever will negotiate with some cards beneath the table, we will not accept. But we believe in the leadership of President William Ruto, because for the first time, we have seen resources being shared equitably across the country. We have seen leaders who do not pay attention to other areas. Wanachukua rasilimali ya Kenya wanapeleka tu kwao. For the first time we are seeing a president ambaye ikiingia mambo ya housing iko kila mahali, barabara kila mahali, sitima kila mahali. All the resources are being cascaded downwards to all the regions where we come from. That is the reason why Baba chose, very deliberately so, to work in tandem with President William Ruto. And we are going to support him. Two term. Two term. Wacha nione two term ya kila mtu. All right, asanteni sana. May God bless you.
Thank you. North of Limpopo and south of Sahara. Hiyo ndio chama, lakini Busia ina win. I want also to say that tuko hapa Western na magwiji ambao wanaweza simama kama presidential candidates. Tuko na CS Oparanya, Otuoma ako hapa, my governor Wanjala, kila mtu ambaye anaweza. The portal is still open. Narudi nyumbani namuita mheshimiwa wetu mpendwa kutoka Budalangi, Honorable Wanjala Sauti. Mnamuita jina lingine nani? Sauti.
Bwana goja, Bwana goja, kuja singwe, kuja singwe. Kata muziki, kata muziki, cheza muziki, cheza kidogo, cheza muziki, tingisha kiuno, tingisha kiuno, tingisha kiuno, nyonga kiuno, nyonga kiuno, teremuka kidogo, teremuka kidogo, haya shuka kidogo.
Asante DJ. Asante.
Asante sana. ODM.
Tuko tayari.
ODM.
Tunataka power.
Haya, wamesema baba ameenda Nairobi, Mheshimiwa Oburu Odinga. Tunataka kofia zipeperushwe ili aone ya kwamba wale watu wamewacha nyuma kweli wanaweza kuchunga chama. Thank you very much.
Thank you very much. Vile mmeambiwa, kwa majina naitwa Mheshimiwa Raphael B. Tasauti Wanjala, mimi ndio mbunge wa Budalangi. Kwa niaba ya wabunge wenzangu ambao hawakuweza kufika, nataka kuchukua nafasi hii pia kushukuru nyinyi wote, vijana wa ODM kwa kukuja kwa wingi pamoja na viongozi wa national wa ODM. Karibuni sana Busia. Busia ni mahali pazuri. Otuoma amechunga tauni yetu, sisi tuko hapo. Viongozi mkiwa hapa, vijana, mimi mkiniona hapa, hata mimi nilikuwa kijana, hawa viongozi walikuwa vijana. Mimi nilienda kwa bunge nikiwa na miaka 30. And I know many of you are in 30s, 20, in 20s and in 40s. Wakati unakuja mkutano huu, ujue hata wewe ni kiongozi na unaweza kuwa mbunge kesho. So usikate tamaa, kwa sababu ukikata tamaa basi utapata. Nataka kuambia viongozi wa national, unajua mmeongea hii leo ilikuwa mkutano wa youth na tumewasikiza kabisa sisi kama viongozi, na mimi I'm going to be as short as a miniskirt so that nimalize viongozi waingie. Kwa hivyo nataka tu kuambia viongozi wetu wa national ya kwamba mimi nikitoka Budalangi, Budalangi ndio ina lead kwa registration among the constituencies kwa ODM in the whole country. And before Baba, when we were celebrating 20th anniversary, sisi ndio tulibeba kikombe na pesa yote. Pia nataka kuambia kwamba Busia also led in all counties. Kwa hivyo mkikuwa Busia mjue this is ODM land, na tuko pamoja na nyinyi na bado tutaendelea kuendelesha ODM. So wewe ukituletea ukabila, hiyo ni yako. Sisi watu wa Budalangi huwezi jua Mjaluo, huwezi jua Mluhya, sisi tunaishi vizuri, sisi tunaendelea vizuri. So tuishi, naomba hata hapa kwa county tuishi tu vizuri vile tumeishi miaka hii yote. Kwa hivyo kulingana na vile mambo inaendelea, viongozi wa national nimepanga kukutana na sijapanga peke yangu. Tumepanga na mheshimiwa waziri na secretary general na chairman wa county ambaye ni governor wetu, ya kwamba tarehe 3 kule Budalangi tumeita branches zote 7 branches. Nikisema branches ni branches, ni 77 per branch. Branch ilirudishwa kwa constituency. So 77 people from 7 sub counties or 7 constituencies. Tunakutana kwangu asubuhi saa 2 huko Budalangi. Tunataka kuongea mambo ya chama. Tunaona watu wanataka leta nyehe nyehe kwa chama, tunataka kupanga mambo ya nini? Chama. Na wewe usikuje kama wewe hauko kwa list ya chairman wako wa sub county, kwa sababu tunataka kutoka huko ndio sasa tuende tena kwa mambo na wards, tudili pia na wards. Tunataka chama yetu ikae sawasawa. Kwa hivyo nikimaliza hiyo, mimi nataka kuwashukuru na kuambia kwamba vile tumekutana hapa Busia leo, nina imani na tumewasikiza ya kwamba mmetuambia ya kwamba vile baba alituacha kwa ODM, tubaki kwa ODM. Si ndio hivyo? Unajua huu ndio mkutano wa ODM wa kwanza tangu baba akufe hapa Busia. Nyinyi national party leaders kukuja kututembelea. So hii ni resolution vijana wa Busia wamesema ya kwamba baba alituacha kwa ODM na wanaomba tubaki kwa ODM. Sio ndio ukweli? Mambo ingine, resolution ingine, vijana hawa niliwasikiza wakiongea, walisema na baba aliwaambia wako broad based na wanabaki broad based na wanaunga Mheshimiwa William Samoei Ruto mkono. Si mambo ni hayo? Basi jambo lingine, Pia among resolution, sisi kama wabunge wa Western Region, na mnajua sasa Western Region kwa wale wako kwa ile bunge ya saa hii, mimi na Wetangula sisi ndio senior most, na mimi hapa Western na Wetangula tena ndio senior most. Nataka kuambia kwamba sisi kama watu wa Western Region, unajua sisi hatupendi kusema eti sijui kabila, sisi tunasema Western Region. Tulielewana kama wabunge, tuliitana tukasema tunaenda kwa kura 2027. Na sisi kama jamii, unajua watu wanatutukana huko nje ya kwamba Waluhya hatunaga msimamo, tunagawagawa kura. Hii mambo lazima tuyaseme. Mluhya hagawigawi kura yake. Mluhya alikuwa anapigia Raila Amolo Odinga. 2002 Mluhya aliangusha vice president ambaye alikuwa anaitwa Musalia Mudavadi, kwa sababu Raila ndiye aliongoza kampeni ya nani? Ya Kibaki, na akasema Wamalwa ndio vice president. Hiyo ni kugawa kura? Hapana. Ikafika 207, 207, Waluhya walipigia Raila kura. Hata mimi wakati nilipinga, nilishindwa bila kupingwa, nikarudishwa nyumbani, nikatii amri, ndio unaniona niko hapa. Imefika 2013 Waluhya, Musalia alisimama, bado Waluhya walipigia Raila. Hiyo si kugawa kura. We had our leader whom we believed in and that was Raila. Ikafika 2017, we still voted for Raila. Ikafika 2022, hii ndio county ilipeana Ruto 4%, 4% ya kura because we believed in Raila. Na sisi wote Kakamega, Vihiga, Busia tulipigia nani? Raila. Hiyo si eti hatujijui, tunajijua. Na vile tumesema ya kwamba baba alituacha to support Ruto, that is where we are and that is where we'll be. Lakini tulikutana kama wabunge wa Western na tulisema sisi pia tumezaa. Ndugu yako akizaa, we pia fanya nini? Zaa. Usingoje tutasomesha mtoto ya ndugu yako. Sisi pia tumezaa, na tumesema vile tumezaa, this time running mate kutoka lazima atoke wapi? Western. Hiyo ndio tulisikilizana kama viongozi wenu. Western itoe running mate, president mwenyewe angalie nani atafanya na yeye kazi. Na kama ni kwa ODM, vile tuko ODM na ODM tumesema tuko na presidential candidate, tukikosa president tuchukue nani? Deputy president. Tuko kule na Oparanya, huyo ndio candidate wetu kwa ODM. Na hiyo ndio mambo lazima tuseme wazi. Hey, sasa wa Mombasa wakiomba, wa Nyanza wakiomba, sisi wa Western pia tunafanya.